Na juu yake palikuwa na makerubi ya utukufu ya kutia kivuli kiti cha rehema.
Makerubi ya utukufu yakitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi.
Basi Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema hatuna nafasi ya kueleza moja kimoja kwa habari ya vitu vile.
Ndio.
Simama bien-aime. Hii ndio ilikuwa matumizi ya jinsi ambavyo Mungu alipana wafanye kitu kinaitwa hema. Sehemu ya kwanza nilikuambia palikuwa na uwanja. Hapa kwenye uwanja palikuwa hako vitu mbili. Tuko pamoja?
Ndio.
Hapa palikuwa madhabahu ya kuteketeza na palikuwa birika ya maji. Juu ya nini vile vitu vilikuwa mbele? Kuhani mkubwa, nilikwambia kwanza, watumishi waliotumika kwa agano la kale walikuwa wa kategori tatu. Wa kwanza alikuwa ni Musa. Musa alikuwa nabii, profeti. Wa pili alikuwa ni Aruni. Aruni alikuwa kuhani mkubwa. Na watatu walikuwa wana wa nne wa Aruni. Tunaenda vizuri?
Ndio.
Wakaitwa makuhani wadogo. Sasa hawa makuhani pamoja na kuhani mkubwa Aruni, mbele baingie pale patakatifu, kwanza wanapasha jipresente fasi panaitwa uwanja. Pale kwenye uwanja atakuta hako madhabahu ya kuteketeza. Kitabu ya Kutoka 40 mstari wa 6. Twende bien-aime, twende wapesi.
Kutoka 40 inaisoma kwa utukufu wa Kristo Yesu.
Mstari wake wa 6 anasema.